Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Eveni Wili, natokea Izumbwe tu.
Hebu ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Eveni Wili, natokea Izumbwe tu.
Izumbwe tu. Umalila kule kuna baridi au kuna joto jingi?
Wewe yini shiye.
Aya, yangaga shinisho. Yangaga shinisho we mayo.
Yaani shi nakumanya kuti nande poshi sirire poshi.
Haya. Pepala pe wandiye wema. We, nani na nani? Katibu. Hiyo lugha yako, hebu njoo tutafsirie huku bwana. Njoo bwana, vipi? Unaona hapo ameanza kuruka mabambu. Kweli. Okay, njoo mchungaji atakutafsiria.
Yeye amefurahi sana, amefurahi sana.
Ehe.
Anashindwa aanzie wapi na amalizie wapi.
Mwewe yina na bene bulozi.
Yeye alikuwa mchawi,
Ndio.
Alanyuma za watu.
alikuwa anakula nyama za watu,
Tuwaraga kuteka ibada.
walikuwa wanateka ibada pale kwangu Izumbwe.
Nasikia? Ehe. Safi kabisa. Safi kabisa. Ehe.
Safi sana, endelea tu,
Ehe. Ehe.
Yani raha baba ya yimukasu.
endelea tu. Ana raha sana ndani yake,
Yes.
Yani mbombe ni tembombo.
na kule wanakupa adhabu. Robo kazi sio kazi, hii sio kazi kabisa, sio kazi kabisa.
Yani tembo bonanga. Yani tembo munanga.
Yes.
Haleluya,
Yes. Safi kabisa.
haleluya.
Unaona? Unasikia?
Ndio,
Uchawi ni mbaya. Wakikutuma umeshindwa mahali, ukirudi kule unapigwa. Ehe. Ehe.
endelea kusema.
Maana nilisikia anasema,
Pope na siwaga.
Alikuwa anafikiri,
Anga kwashi nguti shimanyi hayendi
yani kukicha tu anasema hivi itakuweje?
yani kukicha anasema itakuweje?
Pomukolo anasema nati mwe.
Pengine anafikiri anasema jamani, kweli ni kazi.
Yope mbombo. Yani pomukolo anajuta kupapwa.
Pengine anajuta hata kuzaliwa.
Nati hapapwaga bwonimwe.
Kwa nini nilizaliwa mimi?
Bwonishi hapapwaga ime.
Kwa nini nilizaliwa?
Oh my God.
Ishina pa maisha gani gative bwoni.
Maisha yangu yatakuweje ninapofanya kazi kama hii?
Paki mubambi mbombe zainene. Hati wa Mulungu we.
Nasema Mungu wewe na mimi unitoe uchawi
Nano hanefwe. Nuwulo zunu. Yana kuchafu we umukasu.
huu, uchafu ulioko ndani uniondolee.
Uyefwe. Papa uwe we nefwe kuti tarehe 18 bakuba kusongole.
Aliposikia tarehe 18 wanakuja Isongole, akasema Mungu wewe, tarehe hiyo ifike haraka.
Hati we Mulungu we. Tarehe hiyo ifika jana. Pope haga ngati yekuchelewa.
Yes.
Nikaangalia nikakuta ni kama unachelewa, unachelewa.
Ngati yekuchelewa.
Amen. Safi kabisa. Ehe, huyu ndo Yesu.
Rafiki siku liyopo mkutano papa kinaishi hapa.
Alifika siku ya mkutano Alhamisi,
Yes.
Atajaribu na tajaribu semina.
akasikiliza, akasikiliza.
Mtumishi atishimwewe ya kila mundu ale misuku.
Mtumishi akasema kila mmoja ashike jiwe,
Alafu siku roina ngalia walema.
hilo jiwe litakalokamata uombe maombi matatu.
Uraba maombi ena moja kwa moja ni jira kulabu kula siwa
Yeye moja kwa moja anaingia kuombea uchawi wake
Safi kabisa. Akaingia kupiga roho ya kichawi.
ya uchawi. Yes.
Okay, sasa kumbe ndo ameshika lile jiwe nikaona amedondoka. Ehe.
Piga uchawi.
Nati we Mulungu we.
Akasema Mungu wewe nisamee, nihurumie mtoto wako, unihurumie huu uchawi ulioko ndani, unisamee.
Nati natuye ma Mulungu kulo zuwe umukasi. We umukasumu. Nati nduyire. Habe nati Mulungu nga wefwa.
Ukiondoa ukaweke kilicho cha kwako ndani yangu, ukiweka cha kwako nitakutumikia ukweli kweli.
Ukubesha khekhaho. Anga wabeka khekhaho. Ende kutumishi na yoli.
Yes. Hallelujah.
Na yoli panapo ehivu mtumishi alanga tishimwewe ya abandi pa binjira kutu.
Kweli mtumishi akasema kweli watu hapa wameingia kutubu,
Yes. Kuna watu, kuna wachawi hapa. Kuna wachawi.
Nashira pera bambemba bandata pera gwaleta.
wakamleta hapa mbele alipodondoka kule.
Na yoli nalaba nati we Mulungu tuyire tuyire tuyire.
Nikasema Mungu nisamee, nihurumie, nihurumie, nihurumie huu uchawi, nihurumie uchawi huu.
Nati tuyire kula zuwa ma Mulungu tuyire. Nati natesi kanisa lako kwaya.
Nimelitesa kanisa la Bwana muda kwa kutosha, nimetesa vya kutosha.
Nati natesi kanisa lako kwaya ma Mulungu. Nati mbombe ni tembolo tembombo.
Kazi hii sio kazi, swaswa takataka.
Nati nswaswa nati takataka. Nati kila kandu ke khamuka kiyanumu.
Kila kitu kilichoko ndani yangu nimekuja madhabahuni hapa, sitaki nirudi kama nilivyo.
Nati ndize nati nizepo masabaye pa. Ende kwazi nduja shinde ha. Na yoli watupembe watutwara kura.
Ni kweli wakatubeba wakampeleka kule, kule wakamwombea sana.
Kura watuputira watuputira. Nebu mtumisha timwewe ya atishi sogola jimwe wala babale kura.
Akasikia mtumishi anasema, ninyi ondokeni, ondokeni, nendeni kule.
Nati shina bado linene kukwanilita yanepo.
Yeye akasema bado mimi haitoshi.
Kwangu kwamba niende kule, akanivuta mimi hapa.
Nati kuti mbale kura. Na mvutu mchungaji wani.
Oh.
Mchungaji
Oh,
Nati we mchungaji we ngwazinda shughuli.
akasema, mchungaji, nataka niache uchawi.
Yeah.
Na yoli wapanda minyowe.
Alinifuata kule kabla hajaja hapa, alinifuata kule akasema nataka niache uchawi, nifanyeje?
Yes.
Nikasema twende pale mbele, sikusema maneno mengi.
Yeah.
Na yola tiwe salipirunga lilipa. Fweni zamwe yananda kwelelezga moja kwa.
Akaja hapa kaanza kueleza moja kwa moja, kwa maana ya kwamba alishindwa namna gani apite hapa, lakini moyoni alitaka aje hapa, kawa naogopa, ndio maana akanifuata kule akasema nifanyaje?
Yes.
Nikasema basi, nikajua nia ya moyo wake, nikasema twende.
Yes.
Ndio nikamwambia mtumishi.
Na yoli pazama mbuti wambuti wambuti la pen. Napige kumanya kupwa.
Walimuombea sana, aliungua sana. Unajua kuchomwa moto,
Papipa ye napige pa. Pame pansi.
alichomwa sana.
Mama kikambe.
Alienda kambini, yani sebule kwake, aliweka mkeka, alikuwa anaanza kule mpaka kule, aliungua kweli kweli.
Sebula ya meyani. Ma shine nataka kura. Manda guku. Napige kumanya kupwa. Mule shughuli zima.
Tuache uchawi, tuache uchawi.
Mule shughuli.
Jesus.
Oh.
Na yoli wana panapwa.
Kweli alipokuwepo hapa,
Atishi mwe amba baumini bali pansipo wapumuza kunenya.
anasema mzee akawa anamwangalia, kweli nachomwa moto namna hii, hata wataki kuniombea.
Engupwa za shine pape watakulenga nakuti bakutila ha. Nebwa alipo womuwache kuti Rozi anataka aka ambutira ati mzee atishi ati wamo bukunoku.
Akasikia Rosia ameanza kumwombea. Rosia akaanza kumwombea, ni muumini mwenzake. Akasema mwache tu huko huko.
Mwe napwa
Akaungua, akaungua, akaungua kule jikoni, manake kule kambini sasa
ya
Yes.
naungua kule, ametoka pale anaendelea kuungua.
lyasili salyoni.
Iliisha saa zima naungua moto.
Na ndio maana huwa tunatamka nikisema kwamba hapa unavyotoka utaungua mpaka kule.
Ndio. Na ndivyo ulivyosema
Ukikumbuka, yes, nikasema lazima utaanza kuungua hapa mpaka huko, mpaka kambini unakolala.
kule kambini.
Na yali namala omutu mutaliwo amaka gatalipa nangagenda ende bwaga
Kweli alimaliza muda mrefu, nguvu zilimwishia. Yeye alikuwa yaani yuko nyanga nyanga,
ende kusaba na hamu
haokoti chochote, bwaga bwaga, manake nyanga nyanga.
lakini na kumoyo wanishiye nasikia inanga
Moyoni mwake kisibaki chochote.
na yoli yafika jioni umuchunga mtumishi atishimwe anga mwaba kukhaya amaombi gako pamoja.
Mtumishi akasema mkienda nyumbani mkaomba, mtaomba maombi ya pamoja.
Na yoli twakula twalaba lakini na para nzabenza kunega
Kweli tulipoenda kule tukaomba pamoja. Yeye pale wakaja kumchukua, manake wachawi wakamfuata.
bati azabanaga bantu kukhaya kwifu
Nilisema lazima kufuate.
Wakamchukua, wakampeleka, wakamrudisha Isumbo alikotoka.
banikhasya bata kuti we khoni twakupimba mbeni kukwanza kuyileka pukuti unani wate bamba mbeni natashini mwe imbombini hanile nati kabihanile nati kabihanile
Wakamkalisha. Wakasema wewe, kwa nini tulikupa kazi hii? Kwa nini unataka kuiacha? Nani atakuwa anafanya? Akasema mimi kazi hii nimekataa. Nimekataa. Nimekataa.
Yes.
Yes, katika jina la Yesu. Haleluya.
na yoli panapa zaba nababuzya bala betuli nabope batishi tutumushirikisha mchungaji mweyo ya usiku saa 9 kwanza tutamusha maombi
Akamwambia hivyo. Maanake pale kambini wakasema saa 9 tutatakiwa tuamke kwenye maombi, wakitimiza kile lile lililosemwa hapa.
Yes.
na yoli yani nzana alola umwalimu Samueli ayenza ni gari
Akaona Mwalimu Samuel muumini amekuja na gari, akawa anaona kwenye ndoto sasa.
ati shiani weveni katika ati yani katika watu wanaosafiri na wewe upo.
Akawa anamwambia katika watu wanaosafiri na wewe upo.
Yes.
Pia nikamwona baba huyu akasema katika watu wanaosafiri na wewe upo.
Akamuona huyu baba katika watu wanaosafiri na wewe upo.
Alafu usiku wakati tumetoka kwenye maombi nikamwona mtumishi mmoja anaitwa Asaila, naye ni wa nyumbani, akasema usifanye uzembe.
Ndiyo walipotoka kwenye maombi, akamuona mtumishi mmoja Asaile, akasema usifanye uzembe.
Kila ninapotaka kulala akawa ananiambia kila muda usifanye uzembe.
Anapotaka kulala yule mtumishi mshirika mwenzake akawa anamwambia usifanye uzembe, anamtia moyo.
Ndiyo hayo niliyoyaona.
Piga Yesu makofi.
Ndio hayo aliyoyaona.